Na nini hasa kimeendelea. Cha zaidi tu ni kwamba labda cha kusisitiza ni kwamba Miss Tanzania hajavuliwa taji.
Oh,
Okay.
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 Kwa hiyo inasemekana
Sio kwamba, yeah, Miss Tanzania hajavuliwa taji. Ambacho kinaendelea, ambacho kitatolewa ufafanuzi ni kwamba Miss Tanzania 2021 Rose Manfere, mshindi wa kwanza,
hata wakilisha.
hatawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia, yani Miss World.
Oh.
Taji hajavuliwa bado, lakini
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Sasa
hatowakilisha. Why?
Wakati yeye ndio anatakiwa akawakilishe.
Why?
well, kutokana na sababu ambazo sasa Miss Tanzania watazielezea baadaye kama taasisi. Lakini kama ambavyo nasema, tuelewe tu kwamba it's an organization, ni taasisi ambayo ina sheria, ina makubaliano ambayo mnakuwa mmefanya, na kitakuwa sio kitu cha mara ya kwanza, lakini tu cha kuondoa tu hofu kwamba Rose Manfere hajavuliwa taji kama Miss Tanzania, isipokuwa uwakilishi wake kwenye mashindano ya dunia ya Miss World Puerto Rico atawakilisha na Juliana Rugumisa.
Isipokuwa hatoiwakilisha ya Miss World. Sasa kuna taarifa leo, unajua tena ukikaa na watu na nini, utakung'ata sikio hivi, utadambua hivi.
Yeah.
Kuna taarifa tetesi, madai ambayo sisi pia hatuna uhakika kwa sababu hatujamuona kwa macho kwamba yule mtu ana kibendi. Tukasema tukuulize ndugu yangu katika hili
Ndio maana labda na kweli
Mjamzito yani.
ana na
mjamzito.
Hapana, Miss Tanzania sio mjamzito.
kibendi.
Rose Manfere sio mjamzito, hiyo naweza kusemea. Ni masuala ya kimkataba tu ambayo ndio kitu ambacho kimeendelea kwa taarifa ambazo ninazo. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba CEO wa The Look, Basema Nkuzi, sasa mheshimiwa, ni mkuu wa wilaya, kwa amekuwa na kazi nyingi sana. Najua watu wengi sana wamekuwa wakimtafuta tu. Niko hapa kwa sababu najua hata nyinyi mmekuwa mkijaribu kumtafuta. Kila mtu anamtafuta sasa hivi na bado simu, hata kama tunaongea hapa kuna simu ilikuwa inaingia. Lakini watoto ufafanuzi hili kama kampuni ambao wanaendesha shindano la Miss Tanzania. Yes.
Lakini ndio unaambiwa kwamba lisemalo lipo, kama halipo linakuja.
Okay. Na kama lipo laje. Mimi
Ikitokea tumeona kweli Miss Tanzania aliniana, hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kushindwa kwenda kuwakilisha, yani kwamba Miss Tanzania hatakiwi kuwa na hiyo hali kwenye kipindi cha kusubiri kuwakilisha
Ujauzito.
ndio hilo swali utakalije, ndio hilo hilo.
mpaka anamaliza muda wake.
Aha, kama mrembo, yes, mrembo hatakiwi. Kuna vitu ambavyo mrembo hapaswi kufanya. Nadhani ikiwemo swala la ujauzito, huwezi kuolewa.
Kubeba ujauzito.
Ukiwa ndani ya taji.
Ya, nakumbuka kipindi kile ambacho Auntie Ezekiel alishiriki mashindano ya Miss Tanzania, zikatoka picha zake kwamba alikuwa aliolewa.
Huwezi kuolewa.
Yaani kwamba aliolewaga. Sijui hizo picha ziliisha. Kwa hiyo watu wakawa wanasema yes.
Hata kama ni zamani, hairuhusiwi.
Kwa hiyo wewe huwezi kuwa misi ikiwa tayari ushaolewa nyuma.
Yaani kama mwanne hapo.
Maana wewe sio miss tena. Ndio maana wewe unaweza kuwa miss.
Wewe ni Mrs.
Ingawaje wewe huwezi, mimi mwenyewe siwezi.
Hapa mamisi wawili. Kwani ushawahi kuolewa?
Mi
Okay.
Huyu
umri ushaenda, umri ushaenda.
huyu. Kwa mimi naweza. Maana sijawahi kuolewa na sijawahi kubeba mimba.
Wewe huyu anaweza.
Hatuna uhakika na vitu vingine ambavyo tulisema.
Kuna vitu kama vya kushika, vya kufunga mkono. Wewe Deo nini wewe Deo?
Hatuna uhakika.
Lakini sasa turudi kwenye swala la Miss Tanzania. Umesema kwamba hajavuliwa taji lakini hatawakilisha Tanzania, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa yule anaenda kuwakilisha Tanzania, Julian yule anakuwa nani? Kwa sababu Miss
Miss Tanzania au mwakilishi?
Kwa hiyo
Tanzania yupo tayari.
ndio maana unasikia akifika Puerto Rico ataitwa Miss World Tanzania 2020, Miss World Tanzania 2021.
Miss World Tanzania.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo akiwa hapa kwetu ni Miss Tanzania. Akienda nje ya nchi anakuwa Miss World Tanzania.
Na akirudi anarudi, let's say Deo.
Najua kuna mkanganyiko kidogo hapa.
Let's say kwamba kwa mfano akatutoa kimasomaso Juliana kule.
Lakini hata afika hapo yeah.
Akawa kweli world.
Na ni mrembo, mrefu.
Mashallah, nimemuona
Nimemwona
Akatutoa kimasomaso huko Puerto Rico.
weusi wake.
Juliana.
Akarudi na taji. Sasa akirudi na taji yule anakuwa nani? Kwa sababu Miss Tanzania huku
Na sura zetu tutaziweka wapi?
Akirudi na taji lipi?
yupo.
Akirudi na taji ya Miss World.
la Miss World.
Let's say amerudi taji na Miss World au
Atakuwa Miss World kutoka Tanzania.
Au Miss World Africa?
yeah, kutoka Tanzania.
Amna, itabidi mmoja aachie tu.
Itabidi tu, itabidi akitutoa kimasomaso ndo basi huku Rose inabidi tu atusamee kidogo.
Itabidi ndo basi ameshakuwa tuna Miss Tanzania kila kitu.
Yeah.
Yeah, like
Na sijui tutaweka wapi sura zetu. Kwa sababu
Kwa nini?
kivipi?
tulishampa nafasi ya pili. Ndio karudi hapa na Miss World Africa au Miss World.
Lakini unajua wanasema kwenye mashindano ya urembo wale wote top 3, wale wote washindi. Ndio maana watu wanapewa maua, wanavaa mataji kwa sababu wote ni Sijui kama siku hizi wamebadilisha. Mmoja kwa crown kubwa, wengine kwa crown ndogo ndogo.
Yes.
Kwa sababu yani wote wanakuwa na uwezo wa kuweza kushikilia nafasi kama Miss Tanzania iwapo kama yule wa kwanza ama hata ikiwepo mara nyingine inaweza kuwa wa kwanza na wa pili tu akashindwa kushikilia ile nafasi akapelekwa watatu.
Okay.
Unaona? Nadhani mwaka wa Siti Mtemvu alikuwa
Mshiriki namba 2 alienda.
mshiriki nambari 2. But I think kulikuwa kuna something kuhusiana na okay, nimechanganya kidogo, nataka kuchanganya kidogo. But kuna uwezekano vile wa kwanza na wa pili pia asiende, akaenda watatu kutokana na vigezo mbalimbali.
Sawa. Sasa leo umesema kwamba kamati ya Miss Tanzania au hawakutoa hiyo taarifa, bado hawajatoa leo.
Hamna taarifa rasmi kutoka yeah.
Hii taarifa imetoka kwa sababu jana news outlets nyingi sana ziliripoti, na zilivyoripoti ni kama wamepata, yani wame.
Ndio ilikuwa hiyo.
Nadhani mimi nilikuwa ni mmoja tu kwanza ambao niliona kwa mtu wa kwanza kuripoti yule alikuwa amesema kwamba habari kutoka ndani ni tetesi. It was not a statement.
Okay.
Hii ya leo itakuwa ndio statement ya kwanza, itakuwa ndio taarifa ya kwanza kwa Miss Tanzania kuweza kusema. Hata mimi naongea hapa, naongea kama mdau wa Miss Tanzania, naongea kama mtu ambaye nimekuwa ambaye nimesema hapo awali, nimekuwa nikitangaza Miss Tanzania kwa miaka 3 mfululizo hivi sasa. Kwa hiyo nauelewa juu ya tasnia inaendaje na kwamba kitu kinaweza kutokea, lakini tunataka kuwatoa hofu kwamba Roseman Ferre hajavuliwa taji kama Miss Tanzania.
Hivi.